Sidhani kama bado haujaitazama hii video ya Taraji akiwa anacheza usiku wa kuamkia mwaka mpya, kwa sababu hii video ilikuwa viral sana. Page mbalimbali za udako Instagram ziliposti hii video na kuna baadhi ya watu waliguswa sana na hii video, lakini kuna wengine wakasema hapana, huyu ni mtoto mdogo, mwacheni mtoto afurahi, mwacheni mtoto enjoy, kwa sababu huu ndo umri wake wa kuenjoy haswa. Sasa kuna wengine wakasema kwamba Taraji ni mwanafunzi bado na itahitaji muda mwingi sana atulie na wazazi wake na aweze kujifunza maadili mema, na ukizingatia ni mtoto ambaye anakulia katika dini ya Kiislamu, hivyo itabidi awe na maadili na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengine hawakupendezwa kabisa na hii video ya Taraji. Sasa moja kwa moja leo hii kuna video ambayo Esma Platnumz ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na ameandika maneno yafuatayo. Of course alikuwa anasikika anaongea maneno kama yafuatavyo. Amesema matokeo ya Taraji yametoka na ametuonesha hapo namna ambavyo Taraji amefanya vizuri kabisa, kama ambavyo naona kuna 70 hapo, kuna 90, kuna 80 na vitu kama hivyo. Esma Platnumz yeye kama yeye yuko proud sana na mtoto wake, licha ya watu wengi kuhisi kwamba Taraji huenda hakawa afanyi vizuri darasani, lakini Esma ametuonesha namna ambavyo Taraji anafanya vizuri darasani, lakini pia ikija kwenye upande wa ku have fun, ana have fun kweli kweli. Sasa Taraji hajafurahishwa na matokeo yake, na ukitazama kwenye hii video anamuomba msamaha mama yake, anasema mama, naomba nisamehe na ninakuahidi kwamba mtihani ujao nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Sasa watu wengi wameguswa na hii video na kusema kweli, kama Taraji anacheza vile lakini darasani anafanya vizuri, basi haina kosa lolote, itabidi tu aendelee kuwa fun, lakini upande wa darasani itabidi azidishe nguvu zaidi, kwa sababu hivi yeye kama yeye Taraji hajafurahishwa na matokeo yake, na huenda alikuwa anahitaji kupata 90 zote au 100 zote, lakini kwa upande wa Esma bado yupo proud na mtoto wake, na kupitia hii video anamwambia Taraji, usiwaze, wewe ni mtoto wangu na umefanya vizuri sana kupitia haya matokeo. Sasa nikaona isiwe kesi nikuletee mtazamaji wa Hot Chamber TV uitazame kabisa hii video namna ambavyo Taraji amepata vizuri kabisa katika matokeo yake, lakini pia utarelate na kulinganisha na bata la usiku wa kuamkia mwaka mpya, namna ambavyo alicheza na comments za wadau mbalimbali kusema kwamba Taraji itabidi sasa hivi aweze kufocus sana na masomo na aweze kuachana kidogo na maisha ya mtandao, kwa sababu umri wake na si vizuri sana kuendekeza maisha ya mitandao. Hivyo ndivyo ambavyo watu na wadau mbalimbali wamemshauri Taraji. Una nini haswa la kumwambia Taraji baada ya matokeo haya kutoka? Moja kwa moja utaandika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.